Asasi isiyokuwa ya kiserikali ya House of Peace imeiomba serikali kuandaa sera ambayo itasaidia kupunguza ukatili wa kijinsia, hatua ambayo itasaidia kuondoa tatizo hilo katika jamii. Hayo yamesemwa na mkurugenzi mtendaji wa asasi hiyo Bwana Thomas Letu wakati akizungumza katika mkutano uliowahusisha viongozi mbalimbali wa mitaa.
Kabisa haki na hadhi ya mtoto katika jamii. Sasa hatuwezi tukawa na sheria za mila kwa mfano, au tukawa na sheria za dini na zikatuzuia sisi kufanya kazi zetu za haki za binadamu, kwa sababu haki za binadamu ni haki za msingi ambazo mtu anastahili kuwa nazo. Kwa kinachotuunganisha sisi kama Watanzania ni katiba ya nchi yetu, na katiba ya nchi yetu iko wazi kabisa kwa habari ya kujali uhuru na haki za watu wote.
Sasa ukiangalia wakina baba sasa hivi mara nyingi wanawanyanyasa akina mama. Mtu anaweza akampiga mke wake asimuonee huruma na akaletwa pale kwetu. Mara nyingine kama tukiona kipigo kile ambacho kimezidi kiwango, tunamwambia kwamba sasa hivi wewe nenda wapi? Kituo cha polisi.
Wananchi wa wilaya ya Kibondo mkoani Kigoma wamemjia juu mkuu wa wilaya hiyo Bwana Dan Makanga kutokana na kutochukulia hatua walimu na maafisa elimu ambao wanasababisha kushuka kwa elimu katika wilaya hiyo mwaka hadi mwaka na kusababisha wilaya hiyo kushika mkia. Kutoka Kibondo mkoani Kigoma, mwandishi wetu Deogratias Nsokolo anaripoti zaidi.
Katika mkutano wa hadhara ulioitishwa na Bwana Makanga, wamesema wanashangazwa na mkuu wa wilaya hiyo kila wakati kulalamika juu ya kushuka kwa kiwango cha elimu, huku akijua tatizo ni nini, na kwamba tangu aanze kusema walimu ni walevi na hawafundishi, hakuna hatua aliyoichukua hadi sasa kwa walimu au maafisa wa elimu.
Wewe ndiye serikali ya wilaya ya Kibondo, wewe ndio mwenye dhamana ya mambo yote unayoyaona hapa. Huoni kuendelea kuwalipa fedha walimu wasiofundisha unatufanyia ufisadi?
Watoto sasa hivi wanapangwa mbali na maeneo na wanatembea sana na njaa na kila kitu, kwa hiyo lazima wanashindwa masomo.
Mheshimiwa DC, kwa hili la elimu, kwanza kabisa mimi ni kuombe sasa, kama na wewe unalalamika, atatekeleza nani?
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya hiyo Bwana Dan Makanga, pamoja na kukiri wilaya yake kufanya vibaya, amewataka wananchi kushirikiana na serikali katika kuinua kiwango cha elimu, na kwamba shule zitakapofunguliwa mwakani, mzazi yeyote atakayekatisha masomo ya mwanaye atachukuliwa hatua kali, ambapo amewaagiza walimu kutowarudisha nyumbani watoto kwa makosa ya wazazi wao.
Waambieni wazazi, kama una matatizo ya kimapato, njoo kwenye serikali, tutazungumza, tutakupa nafasi utafute, lakini mtoto tumkute wapi? Mtoto tumkute wapi? Shuleni. Siku ya kufungua awe shuleni, awe na kanda mbili, awe na shuka, awe na kabutura tu bila shati, tumkute wapi? Halafu mengine tuzungumze.
Wilaya ya Kibondo mkoani Kigoma imekuwa ikishuka kielimu kila mwaka, ambapo kwa miaka mitatu mfululizo ufaulu wa wanafunzi kuingia kidato cha kwanza umeshuka kwa 8% kutoka 39% mwaka 2008 hadi 31% mwaka huu. Nikiripoti kutoka wilayani Kibondo mkoani Kigoma, mimi ni Deogratias Nsokolo